Asanteni sana na karibu kwa kipindi chetu cha Kosmos Connect, na kama kawaida kila siku tunazidi kuwaletea wageni tofauti tofauti. Basi siku hii ya leo tuko na kijana shupavu ambaye tutakuwa tunazungumza naye kuhusiana na uongozi wa vijana, kuhusiana na chama cha ODM na pia vile vile kuhusiana na siasa zetu za hapa Taita Taveta County. Basi bila kupoteza wakati, nipende kukaribisha ndugu Rajab uweze kuwa nasi katika kwa show hii yetu ya siku hii ya leo.
Shukran.
Karibu sana. Kabla tujaanza, labda nikupe nafasi hii, salimia watazamaji.
Asante sana. Naam, kwanza kabisa napenda kuwasalimia wale ambao mnatutazama na pia nijifahamishe, mnifahamu mimi ni nani. Mimi nafahamika kama Rajab Nuhu, ni mkazi wa hapa hapa Taveta Bomeni, lakini pia nashughulika sana na siasa upande wa chama cha ODM. Nimekuwa kiongozi wa vijana hapa Taveta, lakini sasa niko katika ngazi nyingine ambapo nahudumu katika bodi ya uchaguzi ya kaunti ya chama.
Asante. Basi labda Bwana Rajab nikuulize tu. Wewe hii passion yako kama kijana kujiinvolve katika mambo ya siasa za chama, siasa za hapa Taveta, labda nini ambacho kilikusukuma uweze kuingia katika siasa hizi, ama ni mtu ambaye alikunacha ama wewe ndio uliamua uingie pale ndani?
Naam, mimi kwanza katika siasa hiyo ni kitu iko kwenye damu.
Unapenda siasa?
Napenda siasa tangu nikiwa mdogo tu. Nimekuwa nikipenda siasa.
Yes.
Napenda kusikiliza masuala ya kisiasa siasa tu hivyo hadi nilipokuwa nikamaliza masomo, basi nikakuta nimejiingiza huko ndani. Naam.
Sasa katika hiki chama cha ODM umesema wewe katika ile bodi ambayo ni ya uchaguzi, na katika hii bodi ya uchaguzi tunaamini kwamba vyama vingi vimekuwa vikifanya uchaguzi huu wa nyanjani ama the grassroots elections za parties. Je, hebu tuambie katika chama chenu cha ODM na mipango gani katika grassroots election za hapa Taita Taveta County?
Kwanza kabisa katika chama cha ODM ambapo ni chama kikubwa kabisa na mzee hapa katika nchi kulinganisha na vile vyama ambavyo tulivyoko navyo, chama chetu kimejiandaa katika masuala ya grassroots election ambapo tushafanya tayari grassroots election, tukafanya pale kwenye polling station tumeshamaliza.
Okay.
Na kwa sasa mikakati inaendelea, tutafanya katika ward level, tutoke katika ward level tuingie katika constituency, kisha tuingie katika county. Na pia katika kuweka wazi kidogo yale mambo ambayo yanatuchelewesha kidogo pale tusifanye ile uchaguzi wetu wa ward, sababu tulifanya uchaguzi wa polling station mnamo mwezi wa 12 mwaka jana. So kuna maswala ya zile petitions na malipo ya wale POs na clerk. Once yamekamilika, basi chama kitaweza kuingia katika ngazi ya pili ya uchaguzi. Kwa hiyo pia nilikuwa napenda kuweka wazi kwa wale POs wetu na clerks ambao hawajalipwa, wafahamu kuwa malipo yao yatafanywa, na tushamaliza hapo, na zile petitions zilikuwa zimewekwa. Ingawaje tunashukuru Mungu Taita Taveta uchaguzi ulienda vizuri, hakuna petitions, ni zile sehemu zingine za nchi.
Okay.
So kule national wakishamalizana na hizo na tumalizane na malipo, tutaenda katika ngazi ya pili.
Asante. Sasa katika hicho hicho chama cha ODM chungwa lile.
Naam.
Sasa ili chungwa tayari limeshabebwa na wheelbarrow ama labda nini ambacho kinaendelea unavyoangalia katika siasa za nchini tu?
Kwanza katika chama chetu cha ODM napenda kuwasihi wale wanachama wetu wazidi kukaa ngangari, sababu sisi tuko hapo ndani tu ya chama. Bado hakuna mwelekeo ambao tumepatiwa na party leader wetu ama kinara wetu Baba Raila Amolo Odinga. Yeye ndio tunasikia sauti yake. Ikiwa atasema kuwa tunaingia ndani ya wheelbarrow, basi sisi Hatuna shida, tutaingia ndani ya wheelbarrow.
mnaingia ndani ya wheelbarrow. Baba is always right.
Hata katiba ni hivyo hivyo. Aliposema katiba ni mzuri, sisi hatukusoma, tulisema baba amesoma na tukakubali, tukapiga yes.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Lakini kwa sasa naomba niweke wazi tu kuwa sisi hatuko ndani ya wheelbarrow kwa ajili hakuna makubaliano yoyote. Sisi watu kama tunataka kuingia katika muungano wowote, lazima kukuwa na makubaliano.
Ndio.
So mpaka sasa hii hakuna makubaliano yoyote.
Ndio.
So ODM bado iko kama ODM. Hata uchaguzi ukifanyika leo, for example, mahali sisi tuna field candidate kama ODM.
Hatutasema eti sababu tuko na ushirikiano na serikali kidogo, bado ule ushirikiano hauko kimaandishi.
Au kimaandishi.
Naam.
Asante. Sasa watu wengi nimekuja katika Cosmos Connect hapa kwa Hot Seat, nimekuwa na watu wengi tofauti tofauti, na wengi wamekuwa ni vijana, na tukawa tunaongelea kuhusu neno chawa. Naamini chawa ni neno ambalo unaweza kuwa umelisikia ama labda unaweza kuwa unalielewa, na wengi wakawa wananiambia kwamba katika Taveta vijana wengi wana tabia ya uchawa, na akaniambia kwamba uchawa ni ile hali ya kwamba unakwamilia kwa kiongozi na unaangalia maslahi yake kiasi cha kwamba haikupatia kitu kidogo uende pale kwa grupu katukanane, unatukanana tu. Sasa je, unahisi hii hali ya uchawa imefanya kwamba vijana hawawezi pata nafasi uongozini kwa sababu hawana time ya kufikia kuitisha viti, bali wako na muda mwingi wa kuchezewa kisiasa na hao wababe wa siasa? Walichukuliaje swala hilo la vijana?
Kwanza katika swala la uchawa, vijana wengi kweli tumejihusisha na swala la uchawa.
Yes.
Lakini uchawa kwanza uko mara mbili. Kuna chawa ambaye anajielewa, anakuwa ni chawa kweli, anakuwa ni chawa na ni chawa kweli, anafanya ule uchawa lakini kuna kile anapata.
Chawa kweli.
Na kuna chawa mwingine yeye anapata shilingi 50 ama 500 ambapo atakula leo, kesho hana, na akimpigia ule kiongozi simu kesho, yule alimtumia 500 leo, kesho ashiki simu yake. So inategemea na wewe unafanya uchawa wako kinamna gani. Lakini pia huo uchawa nao inatakana vijana tujiangalie, tufanye siasa ambayo ni ya kuona kesho.
Kweli.
Kwa ajili hata mfano kama sisi ambao tuko ndani ya chama, si eti tumeingia tu hivi hivi ama tunapata zile nafasi ambazo tunapata hivi hivi. Pia wanaangalia kuwa wewe unafanya mambo yako kinamna gani, Msimamo uko namna gani.
Msimamo muhimu.
Kwa ajili kama mfano mimi nitajitolea tu mfano, singependa kutumia mtu mwingine ambaye hatuko naye hapa leo.
Ndio.
Mfano unapokuwa katika siasa, inatakana kwanza kama wewe uko katika chama, kaa msimamo na chama chako. Usikae kwenye kiongozi. Hata kama kiongozi yuko pale kwenye kile chama, wewe kaa na zile ideology za chama.
Party Ideologies.
Kwa ajili yule kiongozi leo ama kesho anaweza kutoka. Akitoka, wewe kama ni chawa utatoka na yeye. Lakini wewe kama sio chawa utabaki na chama.
Loyalist wa chama.
Yeye akienda, wewe utabaki pale. Utabaki na wale ambao wako strong. So masuala ya uchawa tunatakana tuangalie sababu, yani ni ya hapa hapa tu leo. Lakini kwa kesho swala la uchawa halitakusaidia chochote wewe kama kijana, ama halitasaidia jamii.
Sasa Bwana Rajabu, najua mimi nimekujua siku nyingi. Na ndugu mmoja mtaratibu sana. Sasa labda niulize tu katika hizi pita pita zako hapa Taveta, labda watu washai kuambia si simama kiti fulani bwana, angusha nini, nenda ingia mahali fulani, ama wewe kwa moyo wako labda ushaihisi siku moja labda usimamie kiti cha elective seat?
Katika hali hiyo wako watu ambao tayari wameshanifuata mara nyingi. Hata katika election ile iliyopita nilikuwa nasukumwa sukumwa kidogo katika wadi fulani hapa, sitaitaja leo kwa ajili ule uchaguzi ulishapita.
Kweli kabisa.
Lakini katika hiyo harakati ni kwa ajili tuko hapo ndani ya hiyo ya masuala ya siasa na chama, huenda siku moja nikakuwa na azma ya kusimama kiti.
Asante.
Kuliko kungoja hata kukuwa nominated. Niko na hiyo azma.
Uko na hiyo azma.
Naam.
Asante sana. Basi hiyo ni kuonyesha kwamba vijana pia tuna uwezo wa kuingia katika vile viti na sio kusaidia tu wababe kuingia pale. Labda nikija tuangelelee tu mambo kidogo hapa ya siasa ya hapa Taveta. Na siasa ya hapa Taveta tunajua kwamba tumekuwa na uongozi ambao tukiongozwa na Mheshimiwa John Okano Bwire, na pia vile vile tumekuwa tukiona ile kazi ambayo amekuwa akijitahidi kufanya. Kuna ile swala la elimu. Swala la elimu limekuwa ni swala ambalo limekuwa ni swala tanzu sana katika hii sub county yetu, kwa sababu kwa kweli viwango vyetu vimekuwa chini. Mitihani yetu mwaka jana tuliweza hatukufanya vizuri. Pia vile vile kiongozi huyu ameweza kuinvest zaidi kwa mambo na elimu, amekuwa na passion na elimu, amekuwa akitaja elimu kila mahali, lakini bado hatujaona matokeo. Kunaweza kuwa kuna shida wapi kwa maoni yako?
Kwanza kabisa mimi ningependa kwanza kumpongeza mbunge wetu ambaye ndo ameingia, Mheshimiwa Bwire, kwa ajili amekuwa akitia chachu katika hili swala la elimu.
Ndio.
Yaani yeye amehakikisha anafanya yani mambo mengi ambayo yanasababisha hii masuala ya elimu yaweze kuinuka hapa Taveta.
Ndio.
Lakini pia unajua kuna njia tofauti tofauti ambazo mtu anatakiwa kutumia, na pia kuna changamoto zake.
Unaweza kuwa na mheshimiwa anajaribu kuinua ile elimu, lakini pia kuna changamoto ambazo ziko hapa nyuma.
Kweli.
Hivyo basi kulingana na mimi kimaoni yangu, ili tuboreshe haya matokeo, kwanza kabisa ni swala la kuhakikisha wanafunzi wetu wanakuwa shuleni kila wakati.
Ndio.
Yaani wanapatikana shuleni muda wote. Hiyo ni kusema nini? Watoto wapatiwe basari wale ambao wanasoma katika shule zetu za hapa Taveta. Wapate kwa usawa, wapate kwa muda ambao unatakana, ili isiyo yani mwanafunzi anakuwa on and off kila wakati. Hiyo pia inachangia. Jambo lingine la pili linachangia ni watoto wetu pia wakuwe na maadili mazuri pale shuleni.
Ndio.
Walimu wazingatie, sababu unakuta wanafunzi wanasoma pale shuleni lakini wanatumia mihadarati, wanatumia mgoka, wanatumia ingine ugoro, wanatumia bangi.
Bora.
So madawa ya kulevya pia yamechangia katika kufanya hii elimu yetu inarudi nyuma.
Na dawa za kulevya kama zote. Nenda chini.
Na swala la mimba pia za mapema hilo pia linasababisha. So ni vijana wetu wote tuhakikishe pia tumewapatia ile counseling ya pale shuleni, na walimu wetu pia wazingatie masuala kama yale.
Ndio.
Nadhani tukifanya hivyo tutainuka tukae kama zile sehemu zingine.
Asante.
Naam.
Na katika ile suala la elimu, natumai kwamba wewe umefanya kazi kwa karibu sana na seneta wetu Bwana Johnes Mwaruma, na nafikiri anakuwa na zile scholarship. Hebu tueleze jinsi ile program inavyoendeshwa.
Katika swala hilo nimefanya kweli na Mheshimiwa Mwaruma kwa karibu, na pia amekuwa ni kama bosi wangu katika chama, sababu yeye ndio ni vice chairman.
Ndio. Ndio.
Akitoka Gladys Wanga basi ni Mheshimiwa Johnes Mwaruma, yeye ni vice wake.
Yes.
So katika mambo ya elimu yeye pia yuko ndani, sababu amekuwa mwalimu, amekuwa kiongozi wa walimu, amesaidia pande nyingi, na kuna foundation yake pia ambayo pia imejaribu kusaidia hapa na pale masuala ya kielimu.
Mambo ya kielimu.
Na amekuwa nitaeleza tu kidogo vile foundation yake imefanya kazi, na pia kwa ajili imesaidia pia vijana wa hapa Taveta, upande wa Chala, upande wa Njukini, upande wa hapa mjini, amepeleka wanafunzi university.
Ndio. Yes. Hata mimi najua baadhi.
Kuna wale ambao anawasomesha katika hizi colleges, TVET hizo, wengine wanasoma kompyuta.
TVET.
Ukienda hata katika makanisa hapo Katoliki ukiuliza utaelezwa. Anachua vijana hata hapa mtaani ambao mimi nawafahamu. So hata yeye masuala ya elimu amejaribu kuchangia, ingawaje yeye hana mfuko wa kusaidia yeye, kama vile unakuta mbunge kuna CDF, unakuta governor kuna ile scholarship yake, lakini Mheshimiwa Johnes Mwaruma anajaribu kutafuta pande zote zile ambazo tulizotoa atapata kwa marafiki, wengine kwa mshahara wake.
Ni kujitolea tu.
Pia amechangia kwa masuala ya elimu. So kama rafiki yangu yeye, kama vile ni bosi wangu pia yeye katika masuala ya elimu naona yuko vizuri.
Asante sana. Basi mtazamaji, tunapenda kukumbusha tu kwamba ukiwa unapenda kupata kutembea, kutuliza akili yako kidogo, unataka kwenda sehemu nyingine ambayo hujaenda, kwenda tu kubarizi, kupunga upepo wa bahari, basi usitafute wengine, tafuta Mgaya Adventures. Mgaya Adventures wanahakikisha kwamba wanakupatia hali ya kutembea kwa bei nafuu na kwa experience ambayo hautaweza kuisahau. Basi ukitaka kuwapata, namba yao iko hapa chini, unaenda kuwapata wale Mgaya Adventures, wanaweza kukuzungusha na wanakupatia deals mzuri za kutembea Tanzania, Kenya, Uganda na kila mahali unapotaka. Basi Bwana Nuhu,
Naam.
najua wakati uko katika county lazima tuongelelee mambo pia ya county ile.
Naam.
Na unajua kabisa tuko katika Taita Taveta County.
Ndio.
Na hii kaunti yetu imekuwa pia na mafanikio na changamoto zake. Swala la mambo na afya, watu wamewahi kusema hospitalini kuna madawa, hakuna nini. Labda huyu gavana ambaye leo kwa kiti, utazungumzia performance yake imekuwa vipi? Kwa opinion yako tu, kwa kuzungumzia ile utendakazi wake, je, umekuwa vipi? Unaona labda ni wapi anaweza improve kwa ajili ya kazi nzuri iweze kufanyika. Najua umekuwa ukiinteract na watu wengi ambao pia wao katika hizi kazi za kikaunti. Najua pia wewe ni mtu ambaye ni opinion leader, unaangalia, unaweza semaje kazi imekuwa ikipigwa vipi kwa hii miaka 3 ambayo imepita?
Kwanza kabisa mimi singependa ni sasa kama kupongeza, lakini ni kuwatia tu moyo wale ambao wako katika uongozi wa hii kaunti yetu ya Taita Taveta. Sababu kuna changamoto pia, tukisema pia tunawalaumu, lakini pia zipo changamoto.
Ndio.
Na swala la afya vile ambavyo umelitaja limekuwa na changamoto kubwa hasa hapa katika kaunti ya Taita Taveta, lakini pia si hapa peke yake, hata katika kaunti zingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
So ukiangalia hapa kwetu kwa sasa hali ni mbaya. Ukilinganisha na maeneo mengi pia zaidi, hapa kwetu hali ni mbaya zaidi.
Wale mbovu.
Kwa ajili nadhani hata kama tunafuatilia, unaona juzi tu waziri wa afya alifutwa kazi, na hiyo pia inaonyesha kuwa kuna shida.
Ndio.
Kwa hiyo wakati tunasema kuwa kuna shida, nadhani ifahamike kweli shida iko na mahali pa kurekebisha pia kama inawezekana parekebishwe, sababu mimi binafsi kwanza hata nimetoka hospitali jana, nilikuwa napeleka kijana wangu pale, lakini nilifika pale hakuna huduma yoyote, kuko milango imefungwa.
Okay. Kuko tu.
Nadhani mahali ambapo nilijaribu sasa, nilivyoambiwa hamna madaktari, niliingia upande ule nikaona tu na wamama wajawazito ndio walikuwa wanapata huduma ya clinic, na sijui kama maternity pia ilikuwa inafanya kazi, siku confirm, lakini niliona tu ule upande wa kina mama ambao ni wajawazito walikuwa wamekuja clinic, hao ndio walikuwa wakipata huduma.
Okay.
Lakini mtu mwingine yote umekuja unaumwa na mafua na kichwa.
Changamoto.
Siku ya jana ilikuwa kuna changamoto, na sio jana peke yake, lakini kwa swala la afya kuna changamoto. Katika masuala haya mengine ya miundombinu, mambo ya tuseme kama ni viwanda nini, bado tuko nyuma kama kaunti yetu ya Taita Taveta.
You have a long way to go.
Kwa hiyo viongozi wetu, gavana wetu, wa ma MCAs, tunaomba tu tujaribu kushikana sote kwa pamoja, wale ambao wako kwenye kiti na ya uongozi wa kaunti tuweze kujaribu tuimarike, yani tuinuke, tukae kama zile, hata kama tutawafikia, lakini at least tuwe tuko mahali.
Ndio.
Kwa ajili wewe kama gavana, kama mfano unaingia katika kiti ile miaka 5 yako ambayo utakayopewa na watu wa Taita Taveta, inatakiwa ukuwe na ajenda muhimu kwa hizi sub county 4.
Yes.
Kwa ajili ukiangalia miaka yako 5, ujue ukitoka umefanyia nini watu wa Taveta. At least kitu kimoja ukuwe, at least kuna kitu. Lakini sasa ni mwaka wa 3, mimi sijui kama Taveta nini tumefanyiwa.
Kuna kiwanda kilikuwa kimeanza cha ndizi, sijui mchele, hatuoni future.
Kuna kiwanda cha ndizi kilianzishwa pale juu sokoni, hicho mpaka sasa kilianza na uongozi wa awamu ya kwanza, lakini mpaka leo kimebaki ni kama gofu.
Ya awamu ya kwanza.
Tulisikia kuna kingine kinaanzishwa cha mchele, lakini hatujui hata kuwa kimefikia wapi, kinaenda wapi.
Progress yake.
Watu walikuja wakafungua wakakula mchele na wakaenda.
Wakaenda.
So sisi ile kitu tunasema ni kuwa watu wasidanganye wale wananchi ambao wamewachagua, sababu miaka 5 sio mingi.
Kweli.
Kiongozi unapoingia pale, fanyia wale wananchi kazi, sababu hata wewe kesho, sisi kwetu katika Uislamu tunaambua kiongozi kesho utakuja kuulizwa katika yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya wakati ulikuwa uongozini, na wale ambao ulikuwa unaongoza waliishi maisha gani.
Nafanya.
So mimi ni kuwarai tu wale viongozi tufanye kazi ile ambayo tumechaguliwa tufanye, tuletee watu maendeleo.
Ndio.
Kama ni afya, tuhakikishe mambo ya corruption hiyo yote tuhakikishe inarudi nyuma, ili jimbo letu la kaunti ya Taita Taveta liweze kwenda mbele.
Kweli kabisa.
Lakini kwa sasa bado tuko nyuma.
Bwana Nuhu, utakubaliana na mimi kwamba hapa Taveta kuna vijana wengi. Lakini pia vile vile kumekuwa na hii changamoto kwamba vijana wanasema serikali tusaidie, kiongozi fulani nisaidie niweze kupata kazi fulani. Labda utawaadvise aje vijana, kwa sababu tunajua pia hizi kazi kiongozi hata mtu kama MCA hawezi kuwa na nafasi nyingi za kazi. Maana tunajua akishaingia ofisini nafasi zake ni kama 2 ama 3. Hizo zingine labda kutafutia sehemu zingine, lakini hawezi fanya hii kazi yote peke yake. Utawaambiaje hawa vijana? Utawapatia advice gani?
Naam, kwa ajili kwanza ni vijana wenzangu, sababu hata mimi mwenyewe nimefanya kazi katika ofisi ya vijana hapa katika chama chetu.
Ndio.
Ni kuwashauri tu vijana wenzangu kuwa hapa nje bado kuna nafasi nyingi. Ikiwa sisi ambao hatujabahatika kupata ajira, hatujabahatika kupata nafasi labda katika ofisi ya mbunge fulani, labda ulimpigia kampeni.
Ndio.
Kwa ajili leo hiyo kiongozi anaweza chaguliwa, lakini nafasi zake ni chache. Ikiwa imekuwa hivyo, basi sisi vijana lazima tujitume. Isiwe na wale ambao unasikia mfano kiongozi fulani yuko area, mfano umesikia labda leo governor yuko area, basi wewe utafanya kila mbinu uende, yani uhakikishe umefanya, yani hata kama umetembea umetoka hapo umeenda mpaka Riata huko ama ni Mata, mradi tu uende ukalete makeke pale, governor akupatie 500 ama 1000.
Ukaribia. Mata.
Ikiwa sisi tunaelekea, ikiwa vijana tutakuwa ni tutaishi hivyo, na hilo ni swala ambalo nikizungumzia hivyo tayari lipo, na vijana wengi wenzetu ambao wako pale nje wamekuwa na ile tabia.
Mm. Mm. Kweli.
Kwa ajili unasikia mtu amefanya hiyo kwa muda mrefu, na hakuna mahali ambapo unaona mtu ameenda, hakuna, maisha yake yako hafifu na miaka inaenda.
Mm. Maisha yake yako pale pale na miaka inaenda.
So kwanza viongozi, naomba tukue wa kweli pia.
Mm.
Kwa ajili hawa vijana pia saa ingine pia wanaahidiwa, unakuta kiongozi fulani amemwahidi wakati wanafanya kampeni, bwana, nikiingia nitakununulia pikipiki, nikiingia labda nitakufanyia biashara yako labda itakuwa.
Mm.
Naomba pia viongozi tukue kweli, kama umeingia basi na ulimwahidi kijana fulani nitakununulia pikipiki, nitakufungulia ka biashara pale, mshughulikie ule kijana, ili isije kawa wewe sasa umeingia anapata tabu ule kijana kukufuata kila sehemu.
Mm. Mm. Shughulikie. Mm. Mm.
Akisikia leo mheshimiwa rais yuko hapa na yule mbunge yuko pale, amekimbia mpaka anazuiwa na security ya rais.
Ushakimbia.
Lakini yeye labda alikuwa hataki kuona rais, alikuwa anataka kukuona wewe, kukukumbusha bwana mheshimiwa vipi.
Asifike hapo. Wewe. Eh,
Unakuta pia saa nyingine wale vijana mimi siwalaumu pia sana, sababu labda kuna ahadi alikuwa amepewa na yule.
eh, alipewa kabisa. Mm.
Sasa akipiga simu yule kiongozi ashiki ile simu.
Mm.
Lakini pia sisi pia kama sisi vijana pia bado lazima tujitume pia kivyetu.
Mm.
Hapa Taveta kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza jishughulisha navyo. Kuna masuala ya kilimo.
Kweli kabisa.
Watu wananiona labda hivi huyu jamaa anafanya shughuli gani?
Mm. Mm.
Mimi kando nikiwa sifanyi siasa, mimi utanipata shambani nalima.
Mm.
Nafanya shughuli zangu, nafanya mambo yangu pale.
Ah, vizuri kabisa. Mm.
Hata wale viongozi saa nyingine namaliza mwezi hata miezi miwili hatujaongea kwa simu wala hata saa nyingine wamekuja Taveta, mimi niko shambani.
Hamjaonana. Mm.
Niko huko naambia na mimi niko shambani. Pia tujibidishe sisi kama sisi kujifanyia mambo yetu pia binafsi, sababu miaka inaenda, tuna familia ndogo ambazo zinatutegemea.
Mm. Kibinafsi. Mm.
So lazima hiyo changamoto tuhakikishe ni jinsi gani tutakabiliana nayo, kwa ajili hizo ajira zenyewe pia ziko wapi?
Asante.
Ziko chache sana.
Asante sana. Basi labda kwa sababu wewe ni mwanachama wa ODM, labda nikupatie nafasi hii, ukiangalia kamera ile kwamba uweze ongea na watu, uweze kuwarai kwamba waweze kujiandikisha kwa chama na uweze kuambia wanawezaje kujiandikisha kwa chama cha ODM.
Naam, katika chama chetu cha ODM kwanza kujisajili kama wanachama, kwanza tuko na app yetu ama ile website yetu pia iko.
Mm. Mm.
Kuna ile USSD code vile sijaiangalia vizuri unless nitaicheck hapa kwenye simu.
USSD. It's okay. Mm.
Ngoja niangalie kidogo.
Haina neno. Kwa hivyo ukisha nini, kuna hizo option ambazo ni tatu ambazo mtu unaweza kutumia na unaingia katika chama.
Unaweza kuzitumia.
Kuna usajili wa pesa yoyote labda?
Unaingia na hapana, katika ordinary member hakuna malipo yoyote, ni bure.
Mm. Ni bure.
Unaingia tu unajisajili.
Mm.
Pia unaweza confirm kuwa umetolewa kwenye chama ama bado hujatolewa, ni bure.
Ndio.
Lakini katika
Oh, kwa ile register ya chama ambayo huwa inakuwa revised kila wakati. Ah.
unaweza angalia, sababu pia kuna watu wengine wanatoa watu kwa chama wanapeleka chama ingine.
Oh, wanatolewa kwa chama na labda wakitolewa kwa chama ile ofisi ya registrar ya chama haina mikakati ya kuzuia hilo, sio? Maana ni kidijitali tu.
Ile sasa unajua siku hizi ukiwa na detail ya mtu, ukiwa na kitambulisho, miaka yake ya kuzaliwa, mtu akipata hizo na labda ameanzisha chama yake hapo, sasa kama vile tulisikia kuna watu wanataka kuanzisha chama yao hawana watu, wakipata details zako wanakuingiza kule katika ile chama.
Kuna kila kitu. Mm. Asante. Wanatumia. Sasa ndio watu waje kuuliza hii maswali ya kuingia kwa chama, ofisi iko wapi?
Sisi hapa Taveta tuko na ofisi iko hapo mbele along Chala Road, hapo tuko na ofisi yetu
Mm. Along Chala Road. Mm. Okay. Pale pale mahali chungwa imekuwa siku zote.
hapo. Hii ofisi imekuwa hapo na ilifunguliwa na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga na pia inalipwa na Baba Raila Amolo Odinga.
Mm.
So ofisi iko pale, lakini pia kuna chairman wa hiyo ofisi ambapo pia kama haijafunguliwa labda una chairman anajulikana.
Mm. Mm. Mtafuta. Mm. Asante.
So
Basi nitapenda ni kuulize maswali ambayo mara nyingi katika hii show wanasemanga ni maswali tatanishi ama maswali ya uzushi. Na labda Bwana Nuhu, umeweza kupata na tatizo. Na katika hili tatizo unahitaji kupigia mtu aweze kukusaidia ama watu waweze kukusaidia. Nitakupatia pea ya watu wawili wawili ambao unaweza ukawa reach wakusaidie. Alafu wewe jukumu lako itakuwa ni kuniambia tu kwamba utampigia nani simu wa kwanza. Sasa umepata na tatizo, it's a matter of life and death, na unahitaji kupigia mtu simu aweze kukusaidia. Na unajua matter of life and death ni kwamba asipochukua mambo iko ngumu. Sasa katika hiyo option uko na watu wawili. Pea ya kwanza Itakuwa ni Mheshimiwa Andrew Mwadime Mwakuja, na katika hiyo hiyo pea kutakuwa pia na Mheshimiwa Granton Samboja. Naye utampigia wa kwanza. Yaani a matter of life and death kati ya watu wawili, naye utampigia wa kwanza. Na katika hiyo list ni kuongezee pia aliyekuwa gavana ambaye ni Engineer John Mtuta Mrutu. Kati ya watu watatu, nani utampigia simu wa kwanza? Labda utawapigia wote, lakini utakayempigia wa kwanza?
Labda nitakayempigia wa kwanza hapo ni John Mtuta Mrutu.
John Mtuta Mrutu.
Huyo labda kwa ajili huyo kidogo huwa nina mazungumzo na yeye na ananifahamu.
Very good. Very good.
Lakini hao wengine sijawahi kuzungumza na wao kwenye simu wala sijawahi mpigia.
Ndio.
I mean, naye pia hajawahi kunipigia.
Ndio.
So unajua ukipatwa na tatizo alafu unampigia mtu siku ile ya tatizo peke yake, hapo kunakuwa kuna shida. Unless iwe pia anakujua.
Ndio.
So mimi Mheshimiwa John Mtuta Mrutu ananifahamu vizuri. Hata kama labda tuongei na yeye kwenye simu mara kwa mara, lakini nikimpigia labda nikimwambia ni mimi, anaweza akanisikiliza.
Asante.
Hata kama tuzungumze na yeye kwenye simu mara kwa mara.
Katika pia ya pili, swali hilo hilo, kuna Mheshimiwa Daktari Naomi Namsi Shaban na kuna Mheshimiwa John Okano Bwire. Kati ya hawa watu wawili, nani utampigia simu wa kwanza? Una tatizo tu ambalo unahisi kabisa huyu akichukua simu, mimi tatizo zangu limeisha. Uenda ukapigia wote, lakini yule utakayeanza naye ni yupi?
Katika hao wawili kusema ule ukweli, hapo maana katika mtihani sababu au pia au sijawahi kuzungumza na wao kwenye simu moja kwa moja. Lakini Mheshimiwa Bwire nimesha kuzungumza naye labda kwenye WhatsApp.
Yes.
Lakini pia sijawahi kumuomba msaada wowote. Hapana. So unless hapo sasa niseme labda mtu ambaye labda pia hapo naweza wasiliana naye labda inaweza kuwa Mheshimiwa John Bwire, sababu nishawahi kuwasiliana naye kwenye WhatsApp tukajibishana.
Yeah.
Naam.
Very good.
Lakini Mheshimiwa Naomi miaka 20 yake ya uongozi sijawahi kuzungumza naye.
Asante sana.
Naam.
Basi tunapoenda kumalizia interview hii ni kwamba nitakupatia nafasi hii, utaweza kuongea na watazamaji, wewe ndio utajua ule ujumbe ambao utakaowapatia tunapoenda kumalizia show. Karibu.
Naam. Mimi kwanza ningependa kuwashukuru nyote na pia watazamaji wetu ambao mmetazama kipindi chetu kupitia kijana wetu. Nashukuru kwanza kwa kuitwa katika mjadala huu ama katika mahojiano haya.
Ndio.
Na nawasihi tuendelee kukuzana na kutazama.
Ndio.
Sababu katika hii hali tunakuzana katika njia tofauti tofauti.
Kweli.
Tunashauriana.
Ndio.
Pale ambapo labda mimi nimezungumza kuna mahali nimekosea, labda nimekwaza mtu, tunaomba pia muweze kunisamehe.
Ndio.
Sababu sisi ni binadamu, sote tuna changamoto.
Kweli.
Na wale ambao wanatufuatilia ama wanafuatilia mjadala huu, tuzidi na tushare pia link hiyo, watu wengine pia waweze kujua na kuona vile ambavyo tutaimarisha uongozi katika hii kaunti.
Kweli kabisa.
Najua sio mimi wa kwanza kuitwa katika dawati hili.
Ndio.
Lakini pia kuna wengine pia ambao wataitwa, pia watakuja kueleza, ama labda kesho pia nitaitwa, nitakuwa na maoni fulani fulani. So tuzidi kusaidiana, tuzidi kushauriana kwa ajili ya kuboresha kaunti yetu ya Taita Taveta na Taveta yetu hasa pia kwa ujumla.
Asante sana.
Naam.
Basi mtazamaji, tunazidi kuwaletea show hizi za Cosmos Connect ili kwamba tukaweze kujifundisha na kufahamishwa. Tunazidi kuconnect na guests tofauti tofauti, wazidi kutuinform na pia hivyo tutaweza kutransform our society. Basi hadi wakati mwingine tutakapokuwa na mgeni mwingine ili tukaweze kujifunza na kujua kile kinachoendelea Taveta. Kwaherini. Asante sana kuja kwenye show. Na karibu sana.
Sawa, shukran sana. Asante.